Nimekuja na shilingi milioni 5 muanze kutumia, ikikaribia kuisha nilete ingine 5. Mngetaka nirudi hapa tena? Alafu hiyo tufanye. Namba 2, kwa sababu ni muhimu, hii shule yetu ya Kishemorok Boys Secondary School na hii primary, serikali yetu kwa gharama ya shilingi zaidi ya milioni 10 tutachimba borehole ya hizi shule mbili, na hiyo borehole pia itumike kupatia majirani wote maji katika sehemu hii, kwa sababu sisi tumefika hapa na tukifika hapa lazima tulete maendeleo, na sisi tuko hapa katika ziara ya maendeleo. Siasa imekwisha, si ndio? Kwa hivyo borehole tutachimba na itakuwa namna hiyo. Mimi ningetaka pia nimpongeze huyu rafiki yangu Patrick Ole Ntutu, governor wetu, kwa sababu tangu achaguliwe, na niseme shukurani kwa watu ya Narok kutuchagulia governor kwa chama chetu cha UDA, kwa sababu yeye sasa ni wetu na anatusikiza na hawezi bishana na mimi, hawezi bishana na rais. Na ndio vile Tongoyo ameomba hata county ichangie. Nimemwambia huyu governor Ole Ntutu na yeye aweke shilingi bilioni 10 kwa hii primary school. Pigieni yeye makofi. Si governor tumekubaliana 10 million kwa governor, kwa sababu mkichagua governor wa chama ya serikali anafanya kazi na serikali, si iko sawa sawa? Sasa huyu governor na Tongoyo ni watu yangu, ni watu ya rais, na mimi nataka wapendane, wakuwe marafiki, si wapendane? Sasa umeona wakipendana, ile maneno imekuja hapa leo. Governor ameleta 10, mimi nimeleta 10, Tongoyo ameweka 30, milioni 50 inatembea hapa kwa sababu ya umoja. Sisi tunataka viongozi wote washikane, hasa wale wako katika chama chetu cha UDA. Wiki mbili iliyopita nimeanza kumsaidia rais kuunganisha zile areas zinaunga yeye mkono, kwa sababu tunasema kabla tuungane na wengine, kwanza tuungane sisi kindani. Tumeanza kuunganisha pale Mlima Kenya, tumeanza kuunganisha pale Rift Valley, hapa Narok. Nataka Governor Ole Tongoyo na wale wabunge wetu wote, na juzi hata mama MP wa Narok North amekuja, tushikanishe kwanza ndani yetu ya serikali, tuunganishe. Alafu tukimaliza ile wa Masai kidogo kidogo walikuwa wamepotea wameenda Azimio. Hiyo kazi yetu sasa ni rahisi sana, kwa sababu hao wa Masai walikuwa wamedanganywa na hii watu ya ODM ya kwamba ati Rais William Ruto akichaguliwa ati tutachukua ile msitu ya Mau. Sasa hiyo uongo yote tumemalizana naye. Tumechukua mtoto wenu Soipan Ole Tuya, tumemweka asimamie msitu. Sasa hiyo Mau ikipotea itapotea kwa mkono ya Soipan. Sisi na rais tumenawa mkono. Sasa ile siasa walikuwa wanaleta hapa bovu ya kumchafua rais na kumwekelea uongo ati ya kwamba ataingilia Mau ya Mau Forest, hiyo siasa yote imeisha. Sasa wewe governor, na nimeshukuru sana, mimi sijasikia kelele kwa county assembly ya Narok. Nataka governor na MCA nimwambie pongezi, muweke amani, governor na MCAs wafanye kazi pamoja, ndio Narok yetu iweze kufaidika. Again, ningetaka hao wabunge wetu wote na governor na women rep mshikane. Senator akitaka kujiunga na sisi huko mbele ni sawa, kama hataki pia ni sawa, there is no problem. Tuungane, muunganishe hii Narok iongee na sauti moja. Zile kula kidogo kidogo ilikuwa imetoka nje ya rais, rais ni mtu ya hapa. Tuunganishe Narok, tuunganishe Narok iongee sauti moja, ndio tuweze kupata maendeleo. Pia Ole Tongoyo amelia mambo ya hii walimu 5 ambaye wameumiza wazazi hapa, si ndio? Na vile nimefika hapa pia hiyo wazazi nitaondolea nyinyi hiyo mzigo. Kwa hivyo tukiendelea mbele, naye huyu chairman wetu, huyu mtu mrefu kutoka Webuye, amesema vile tumeungana, ameona vile tumeleta maendeleo hapa, na yeye kwa timu zetu 3 hapa ataleta mpira 6, vijana waendelee kucheza. Kwa hivyo mimi niseme tumeshukuru sana.
Na kwa hii strategic plan Ole Tongo, that is the way to go. Unajua wanazungu wanasema failing.